Virusi vya korona vinaendelea kuitesa dunia ambapo mpaka leo hii kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani kuna jumla ya wagonjwa 400,000 na ugonjwa huo umesababisha vifo kwa watu 18,433 duniani kote. Watu mbalimbali mashuhuri wamefariki kutokana na ugonjwa huo huku wengine wakiripotiwa kupata maambukizi ya virusi hivyo na kujitenga na jamii ili kuepusha maambukizi zaidi kwa watu wengine. Nchini Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe amejitenga na jamii, yani self isolation, mara baada ya mtoto wake Dudley kukutana na maambukizi ya korona. Machi 21, Mbowe alitoa ujumbe kwa umma na kuthibitisha juu ya majibu ya vipimo vya korona alivyofanyiwa mwanaye, ambapo majibu yalionyesha Dudley kuwa na virusi hivyo. Mbowe na familia yake wamefikia maamuzi hayo ya kujiweka chini ya uangalizi maalum ikiwa ni kufuata ushauri wa kitabibu ili kusubiri majibu ya vipimo kujua kama wamepata virusi hivyo hatari kwa sasa duniani vilivyopewa jina la COVID-19. Hayo ameyathibitisha alipoandika waraka kupitia ukurasa wake wa Instagram kumuaga aliyekuwa mwanachama wa Chadema Makongoro Mahanga, huku akithibitisha kuwa ushiriki wake utakuwa kwa njia ya sala kwa kuwa yuko karantini. Namnukuu, "Mimi binafsi nasikitika sitaweza kushiriki kimwili kwenye maziko ya rafiki yangu na mpambanaji mwenzangu. Niko kwenye karantini ya wiki 2. Nitashiriki nanyi kwa sala nikiiombea roho ya kamanda wetu pumziko la amani mbinguni." Aidha, Dudley anaendelea vizuri na matibabu anayopokea hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Naitwa Tagato James Tagato. Kama haujasubscribe tafadhali fanya hivyo kwenye Daily News Digital.